Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa kuwa sampuli zilizopimwa katika Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii kati ya tarehe 18 hadi 20 Aprili 2020 zimethibitisha uwepo kwa wagonjwa wapya 87 wenye maambukizi ya virusi vya korona. Kati ya hawa wagonjwa 16 ni waliotolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar leo tarehe 20 Aprili 2020. Kwa upande wa Tanzania bara, idadi ya wagonjwa na mikoa wanayotoka kwenye mabano ni kama ifuatavyo: Dar es Salaam wagonjwa 33, Arusha wagonjwa 4, Mbeya wagonjwa 3, Kilimanjaro wagonjwa 3, Pwani wagonjwa 3, Tanga wagonjwa 3, Manyara wagonjwa 2, Tabora mgonjwa 1, Dodoma wagonjwa 3, Arusha wagonjwa 3, Ruvuma wagonjwa 2, Morogoro wagonjwa 2, Lindi mgonjwa 1, Mara mgonjwa 1, Mwanza wagonjwa 3, Mtwara mgonjwa 1, Kagera mgonjwa 1 na Rukwa wagonjwa 2. Wagonjwa wote walioripotiwa Tanzania bara wanaendelea vizuri isipokuwa wagonjwa 4 wanaopatiwa huduma za wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Aidha, tarehe 18 Aprili 2020, Waziri wa Afya wa Zanzibar alitoa taarifa ya uwepo wa wagonjwa 23. Ongezeko la wagonjwa wapya linafanya idadi ya watu waliopata maambukizi ya ugonjwa wa korona nchini kufikia 257 kutoka wagonjwa 147 tuliotolea taarifa tarehe 17 Aprili 2020. Aidha, tunasikitika kutangaza vifo vitatu vilivyotokea jijini Dar es Salaam vya watu waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya COVID-19. Wizara inatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wa marehemu. Taarifa imetolewa na kusainiwa na Ummy Mwalimu Mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.